Naam, na tukisalia katika masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba serikali imetakiwa kuboresha miundo msingi katika shule za msingi za umma kama njia mojawapo ya kuafikia utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu nchini.
Mtaala mpya wa elimu unatilia mkazo ukuzaji wa stadi kinyume na mfumo wa 8-4-4 ambao unazingatia masomo ya nadharia.
Kivumishi neno linalotoa nini?
Katika darasa hili la nane shule ya msingi ya Kasarani kaunti ya Kiambu, chipukizi hawa wanafahamu kuwa wana siku za kuhesabu kabla ya kufanya mtihani wa kitaifa mwezi Oktoba mwaka huu.
Msomaji hupata nomino analotafuta.
Na maombi yao ya kufanya masomo yao ya ziada yalipigwa jeki baada ya madarasa yao kuwekwa taa za umeme katika siku ya Citizen Day iliyoandaliwa na kampuni ya L'Oreal.
What better place to help a community than kids who are the future of not only Kenya, but I think for a wider audience.
Some of the kids are not as privileged, but still you can see they're working quite hard towards succeeding with the limited resources that they have.
Munya utusomee aya ya
6. Huku wanafunzi wa darasa la nane wakipambana na maandalizi ya mtihani wa kitaifa, serikali inakabiliwa na mlima wa kuhakikisha kuwa mtaala mpya wa elimu umetekelezwa. Kizingiti kikubwa kikiwa miundo msingi mibovu katika shule za umma.
It's a very good one because it's not basically on the academic. We have also hands-on practicals and skills.
Samaki mkunje angali mbichi ndio ujumbe kwa washikadau katika sekta hii ya elimu, na kwamba wanachofunzwa vijana hawa sasa kitachangia pakubwa kuimarika kwao usoni. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Kiambu.